Unajua kubebana ufala kuna taimu yake, sio kila saa tunabebwa ujinga tu. Sisi hapa tulikuja tukashushiwa mshindo mkubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Tukaambiwa kuna ugonjwa, kuna COVID, ni sawa kabisa, tunaelewa saa nyingine climate inabadilika, mazingira yanakuwa balaa. Lakini vile ilivyobebwa na vile tulivyokuwa tunaambiwa ni jambo la kusikitisha tukiangalia matokeo hivi leo. Tuliambiwa sisi tunawe mikono, kula hatuli, tukakubali. Tukaambiwa ukishanawa mikono eka pampa kwa mdomo, tukaeka. Tukaambiwa ukishaeka mdomo pampa kaa nyumbani, tukakaa. Kumbe balaa inafanyika, mabilioni ya mapesa sisi hatukuwa tunaona. Tumebaki na kunawa mikono, ukimaliza uweke pampa, watu wanakula, wewe eka pampa utulie. Sasa hivyo ndo tumebeba navyo mpaka saa hii. Baada ya NTV kutoa ile expose yao, tumeona sasa COVID inaenda chini, bila sindano, bila Panadol, inaenda tu, inaenda tu. Lakini sisi tunashukuru Mungu kwa sababu tuna imani ya kwamba ikienda chini hivi tunapata nafasi sisi mahustlers, tunarudi makanga wanarudia kazi yao, bodaboda watarudia kazi yao. Tunamshukuru Mungu kwa hilo kwamba ametuachilia neema na wao pia wameaibika. Haya unasikia BBI mnayoambiwa ni style ya corona, ni scandal nyingine hiyo nao pia inakuja. Kwa hivyo hatusemi eti tunapinga ama tunakubali, manake hatujakiona chenye kiko hapo ndani. Lakini ukiona kitu kinakuwa championed na huyu jamaa, hapo ndani hakuna uzima wa mwananchi wa kawaida. Ukiona yeye ndio anasukuma hiyo BBI, ujua hapo ndani hakuna uzima wa hustlers.